Tulipo mmoja mmoja, mguu kwa mguu mpaka Kigamboni, tunamchukua mke tunamweka begani. Sio mimi, Mwijaku kamweka mke wake mwenyewe hadharani, ndio kamweka bondi. Itakuwa ni dhambi hapa duniani mpaka mbinguni kwa Mungu.
Hamna hiyo kitu.
Kwa sababu ngoja kwanza,
Mpira sio vita. Mpira sio vita.
itakuwa ni dhambi hapa duniani.
Ubaya umeisha wapi?
Sikiliza brother. Refari angekuwa yuko serious Benjamin Mkapa ingekuwa ni mauaji.
Refari
Angekuwa serious El Sasi Benjamin Mkapa ingekuwa mauaji. Goli mbili kia, ndio maana TFF, ndio maana na serikali, ndio maana na Azam wameleta video ya assistance refari. Nakuuliza wewe, imetumika Benjamin Mkapa? Stefano Aziz Ki anachezwa alafu katika pitch, umeelewa? Kama refa angekuwa serious leo Simba alikuwa anapigwa mkono kama kaida yake. Leo hapa Simba wanatakiwa ndio nyumbani wakatoe sadaka. Jambo la kwanza wamshukuru refari kwa kuwasaidia.
Wanasimba wanasema penalti zao mbili na wenyewe wamefichwa.
Sasa unasema penalti mbili pesa. Yaani magoli pia unazungumza penalti. Stefano Aziz Ki anakanyagwa. Mtu anacheza rafu. Ndio maana tukasema kwa sababu serikali imeleta video assistance referee, ingekuwa Benjamin Mkapa leo huu uwanja ungewekwa damu na machozi, wangekuwa nalia mwanzo mwisho. Kwa mshukuru referee, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, yani wewe nilikwambia mchana, yani leo kafu wanafahamu Yanga anacheza CAF Champions League, tukafungwa na timu ya shirikisho kombe la Marusa.
Mimi nakwambia hivi, nachokisema ni kwamba iko wapi?
Yani wewe sikiliza brother. Yani leo FIFA
Ipo pale pale, iko pale pale, na tutawapiga nje nani?
leo FIFA wenye mpira wao, FIFA wenye mpira wao wameposti Yanga last week kama timu bora barani Afrika imecheza na Hasbag.
Ubingwa mpaka 2030.
Yaani FIFA wenye mpira wao watushangaa leo tufungwe na timu ya Luza.
Si mmesema mmesema pre-season mna bonanza.
Haujarudia tena. TFF wenye, sikiliza brother. TFF wenye mpira wao wameipa Yanga timu yenye hadhi ya nyota tatu barani Afrika. Yanga na vikombe 30. Bingwa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Yaani Yanga ifungwe na timu nafasi ya tatu. Tutawaambia nini dunia? Tutaambia watu nini watu wa mpira? Ingekuwa fedheha na dhihaka kwenye mpira nchi hii. Timu ina vijeba, timu imeokota wachezaji wadogo wadogo maleta, unasema una timu ushindane na Yanga Afrika.
Wanasema mmeuona ubaya ubwela.
Ndio umewaga mashindano.
Wanasema mmeuona ubaya ubwela.
Sasa umesema umeuona amepigwa. Yaani wale nakwambia vile vitoto tukikutana nao hata mechi 1000 hawapati sare.
Kabisa.
Mwalimu, uliahidi mechi ngapi?
Lakini kutoka goli 5 hadi 1 imekuwaje?
So tano. Ilianza ligi kuu Tanzania bara mechi ya kwanza bao 5, tukaja bao 2. Muda mwingine sisi ni watu wakubwa, hii ni dabi. Dabi na sifa zake, tusipoteze dabi ya kumpiga mtu bao 10 bao ngapi. Hii kipindi kila siingie uwanjani. Kimoja na kuuliza wewe, nani anafuga nguruwe hapa? Bao moja watoto.
Mimi nafuga watoto 19.
Muulize bao moja watoto wangapi? Unanielewa?
Ah.
Sifa ya bao moja ndio sifa kubwa kuliko yote. Inaanza bao moja napata mangine.
Nena baba mwalimu, nena.
Unanielewa?
Wanasema Kapombe Debora amechanganya pale kati viungo wenu wote.
Nena.
Debora ndio yule pamba toka nje kafutwa na uto kutoka nje. Haujamuona yeye? Yule Kapombe ambaye nimesema babu miaka 32. Kakutana Clement Mzize, kapelekwa safari ya kwanza, safari ya pili, ya tatu. Refa akamwita. Haujamuona yeye?
Kabisa.
Debora amemaliza mechi.
Hajamaliza.
Aucho amemaliza mechi. Ndio ujue Dr. Aucho kwa nini alistahili kuwa mchezaji bora, kiungo bora ligi kuu miaka mitatu mfululizo.
Baba ulimwandalia tuzo baba.
Nani mpaka natupa simu?
Wao wana kikosi kikubwa.
Sio kubwa kikosi. Unafanya marekebisho unapozidiwa.
Twende wote. Aucho, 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 aucho,
Hawezi kufanya marekebisho bila kuzidiwa. Walizidiwa ndio maana kufanya marekebisho kwa wale.
Azam hao hapa sasa inakuwaje?
aucho, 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 aucho.
Nani?
Azam hao hapa inakuwaje?
Ndio jambo kubwa ambalo umezungumza Azam. Jambo la pili, kuna waandishi umekaa kimya. Uwanja Benjamin Mkapa, Yanga amejaza full house upande wake, Simba kwa una mapengo, uongo kweli?
Sema baba.
Kweli.
Sasa leo tukiambia dunia kwa Yanga ndio anajaza uwanja Benjamin Mkapa tunakosea?
Hatukosei.
Na nyinyi waandishi mkawaambia ni kadi na TFF na bodi ya ligi. Tumecheza hapa kilele cha wananchi na Simba amecheza Simba Day, ndio watoe mapato na matumizi, wakituzidi mapato wewe milioni moja, milioni moja, milioni moja, milioni moja, milioni moja, milioni moja,
Waambie na huyo huko.
Ngapi hizo?
milioni 10.
Oya, Azam finali.
Mke wa Mwijaku.
Mweza swali Azam, tunawaambia wananchi Jumapili tu Benjamin Mkapa. Baada ya kumpiga mke mkubwa, ni zamu ya mke mdogo Benjamin Mkapa.